Ajabu, kuna habari nimeliona duniani kwamba mtu anayeishi kwa uvivu kwa namna yote anavyotaka anapenda kwenda mbinguni. Ila mbingu, soma Ibrania 11 aya 32, utakuta waliokwenda mbinguni pale ni watu waliokatwa na mapanga, waliokatwa na misomeno, ni watu ambao ulimwengu hakuwatamani, au ndo walitangulia mbele ya haki. Mbinguni utaambiwa, ndugu, tuoneshe mzigo wako, tuoneshe mzigo wako. Utaambiwa, ndugu, tuone mzigo. Sasa wewe utakuja ulinganishe kweli na akina Musa, kwa sababu mbinguni hautaanza wewe kwenda. Nikwambie tu kweli, mbinguni huko kwa Baba hauanzi wewe kwenda. Walikwenda kina Musa, walikwenda kina Enoki, walikwenda kina Elia, walikwenda kina Elisha, walikwenda kina Yeremia, walikwenda kina Joshua. Wewe hautakuwa wa kwanza kwenda mbinguni. Sasa angalia kina Joshua walivyoishi, angalia wote walivyo. Ibrania 12 anasema kwa kuwa tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Wewe ndugu, kuna watu waliokutangulia kabla ya hujaenda mbinguni wewe. Hawakwenda kwanza wenyewe hata hawakuongea sana kwamba Bwana njoo tuchukue tunakwenda mbinguni, Yesu anakuja. Hawakuviongea hivyo. Wenyewe walichoongea ni watu waishi kwenye lile lengo. Kwa sababu ukweli ni kwamba hatuendi mbinguni kwa sababu tulihubiri kwenda mbinguni. Tunakwenda mbinguni kwa sababu maisha yetu yalifiti sisi kwenda mbinguni. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo ya kwamba kizazi cha watu wavivu chataka kwenda mbinguni. Kizazi cha watu wavivu chataka kwenda mbinguni. Malengo yangu ya kuongea title hii ni kwamba ninataka nikwambie, huko mbinguni unakotamani kwenda hakuja kuhitaji bado, kwa sababu kwa jinsi ulivyo haujafanya chochote duniani, hujasaidia watu, hujamsaidia Yesu kazi ile ya yeye kukuleta, alafu bado unapenda kwenda mbinguni. Yesu atakukataa. Kwa nini Mungu aliumba dunia? Mungu aliumba dunia kwa sababu awekeze vitu vyake hapa, ukiwemo na wewe. Lakini mbili, kwa sababu mtu huyo aendelee kumcha na kumuita siku zote duniani hapa. Kisha huyo mwanadamu awe ni mtawala. Mwanadamu amche Mungu, mwanadamu amwabudu Mungu. Kisha mwanadamu atawale vitu vyote. Hayo yote utayakuta kwenye Mwanzo 1:27, lakini Mwanzo 2 na 15. Mwanzo 1:17 anasema Mungu akamfanya mtu kwa sura na kwa mfano wake, akamweka kuwa juu ya vitu vyote, akatawale viumbe vyote. Lakini 2:15 anasema Mungu akamweka mtu ndani ya shamba ya Edeni ili ailime na kuichunga. Ninaongea kwamba sisi tuliletwa hapa duniani. Mpango wa Mungu ulikuwa ni tuishi hapa milele. Mungu hakutuumba, hakutuleta hapa duniani ili turudi tena mbinguni. Najua hapa walokole na Wapentekoste na watu mnaotaka kwenda mbinguni mmeanza tayari kushangaa. Nikupe mfano mmoja, mfano tu mmoja mdogo ambao nitataka utumie akili zako, sio za kukaririshwa, kwa sababu washakukaririsha lazima tuende mbinguni, tutaenda mbinguni, sijui nini. Nikupe mfano huu. Hapo bado naongelea bado creation ya Mungu, uumbaji wa Mungu. Achana kwanza na ujio wa Yesu, uumbaji wa Mungu. Na hata Yesu mwenyewe hakuja kututoa duniani. Nitakusomea hapa mbele. Mungu alipomuumba mtu hakumtaka aende mbinguni. Kama Mungu alikutaka uende mbinguni kabisa, kwa nini alikuleta duniani? Kwa mfano, Wewe una bosi wako ama wewe ni bosi. Yaani mimi hapa naongea na bosi. Wewe ni tajiri. Umemtuma mfanyakazi wako kwamba aende akufanyie baadhi ya vitu Nigeria, kwenye nchi yoyote uliopo. Unamtuma nenda Nigeria ufanye 1 2 3 4 5. Wakati huo wewe umemtuma huyo mfanyakazi wako ameanza kukusumbua na simu, wewe bosi, mimi nataka kurudi. Huyo mfanyakazi wewe utamchukuliaje? Naishi ndani mwako utamuuliza, je, umemaliza nilichokutuma? Kama bado, utajua huyu ameshindwa na kazi. Asilimia kubwa ya mnaoomba na kuhubiri kwamba mbinguni tunakwenda ni watu ambao mmeshindwa. Ndio maana nataka nikwambie, watu tatu wanasema hivi, watu wanaoshindwa wapenda kwenda mbinguni, watu wavivu wapenda kwenda mbinguni. Mungu kwanza alitutaka tuishi milele hapa duniani. Nini kikatokea mpaka Mungu abadilishe hilo lengo? Mungu alipomweka mwanadamu hakumweka na ubaya. Alikutaka uishi kwa kutenda wema na kwa kumcha yeye na wewe kutawala. Uasi ukaingia duniani. Sitasoma Biblia sana leo. Rumi 5:12. 5:12 Rumi. Nasoma kitabu cha Warumi 5:12 yake, anasema hivi. Kwa hiyo maana kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafanya watu wote ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sikia hii. Mtu mmoja ndo alitenda dhambi, ila kwa njia ya huyo mauti ikatufikia sisi sote. Kwa nini? Kwa sababu wote tumefanya dhambi. Nataka nikuoneshe ile dhambi aliyoitenda Adamu iliingia kwenye jumuiya yote ya wanadamu, kwa sababu tunaitwa wana wa Adamu, na dhambi ama damu ndio ina uwezo wa kupitisha laana kutoka kizazi kwenda kizazi. Kwa Adamu alipokosa, sisi wote tulihesabiwa kwamba tulikosa. Sasa kwa nini Mungu aliruhusu wengine tuzaliwe? Kwa nini Mungu aliruhusu wengine tuanze kuja? Kumbuka, hakuna aliyejileta duniani kwa ramani zake. Kama ingekuwa kila mtu anajileta duniani kwa ramani zake, asingekuwepo mgumba duniani. Kwa sababu mimi nadhani asilimia kubwa ya walioko kwenye ndoa wanahitaji watoto, lakini sio wote walio na watoto. Hii ina maana kwamba mwanadamu anayeruhusu mwanadamu azaliwe ni Mungu. Hata kama ulienda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji hana uwezo wa kumruhusu mwanadamu azaliwe. Ni Mungu mwenyewe, ni mbingu iliruhusu. Kwa lugha fupi, wewe ni matokeo ya kikao kilichofanyika mbinguni. Sasa Mungu akakuruhusu wewe uje duniani. Ngoja nikwambie mpendwa, amekuruhusu uje duniani kwa sababu ujaribu kurekebisha yaliyoharibika. Na ni kwa sababu hiyo wote waliokuja wakataka kuikosoa dunia, wenye dunia ama yule aliyeleta ajenda mbaya alikusudia kuwaua yote. Yani aliyeleta ajenda mbaya alimuua yeyote aliyekuja na ramani na ratiba za kutaka kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo Mungu alikuleta duniani ili wewe ujaribu kuwasaidia wengine. Haya ndo malengo ya wewe kuletwa duniani, kwa sababu ukweli ni kwamba uliletwa hapa duniani, dunia hii imeshaharibika. Mimi sidhani kwamba Mungu anaweza akakuleta duniani ili tena uende mbinguni. Hapana. Sasa kwa nini alikuleta duniani kama kuli lengo lake ilikuwa ni wewe ukae naye mbinguni? Kwa sababu wewe ulitoka mbinguni. Wewe ulitoka mbinguni. Ndio maana Yakobo Akamjibu mke wake ya kwamba hivi ni mimi ni Mungu, mimi ndo Mungu ambaye natoa watoto. Sasa mimi sio Mungu nayetoa watoto. Sasa naomba nikwambie, wewe ulitumwa hapa duniani, wewe ulitumwa hapa duniani ili ujaribu kufanya mageuzi. Shida, tunaishi kwa uvivu, tunaishi kwa kujikatia tamaa, tunaishi holela jinsi tunavyotaka. Tunaona maovu yanaendelea, hatutaki kuyazungumza, lakini cha kushangaza zaidi, bado tunapenda kwenda mbinguni. Mbingu hawaendi watu waliojikatia tamaa kama sisi, hawaendi watu wanafiki kama sisi. Hapana, hiyo sio mbingu unayejua mimi. Hiyo sio mbingu unayejua mimi. Mbingu unayojua mimi, wanakwenda mashujaa, watu walioshinda. Maandiko yakisema kwamba tangu sasa, Matendo ya Mitume, tangu sasa ufalme wa mbinguni wapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wataiteka. Wewe umeitafutaje hiyo? Umeitafuta wapi? Umeitafuta wapi? Umefanya nini kuzaa? Umefanya nini kujenga manyumba? Amna, amna. Takataka zote hizo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Mbinguni unakwenda kwa jinsi ulivyopambana hapa duniani hapa. Na kupambana kwenyewe ni aje? Kwa sababu wewe jua tu Mungu hajakosana na mtu kwa sababu alikosa mali. Mungu amekosana na mtu kwa sababu mtu amemkosa Mungu ama mtu amempoteza Mungu. Ndio maana alianza kutembea na mitume na manabii ili awarejeshe watu wa Mungu kwa Mungu, na kuwarejesha watu wa Mungu kwa Mungu ni kile kitendo cha mwanadamu aishi kwa kutenda wema. Sikia ya mambo. Sasa je, Yesu alikuja kututoa duniani? Jibu ni hapana. Yesu hakuja kututoa duniani. Yesu hakuja kututoa duniani. Yesu alikutaka upambane kama yeye alivyopambana. Yeye alisema, Baba, kazi zile ulizonipa nimezimaliza. Wanafikiri kuna watu wangapi hata kabla Yesu walilia wafe? Eliya alilia, akasema Mungu nife. Yona alilia. Hebu nikusomee Yona hapa. Sitakusomea ya Elisha mengi mengi. Ya Eliya. Nikusomee Yona hapa. Yona 4:3. Biblia inasema hivi. Naye Bwana 4:3 anasema hivi. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Yona anaona changamoto, ugumu uliopo. Amepiga kelele, yeye lengo lake ilikuwa ni Mungu auwe watu. Kumbe Mungu hajatakapo kuwahamisha watu. Mungu alimtaka mwanadamu abadilike kisha aendelee kuishi. Najua ni magumu kwa sababu nyewe mnajua tu ni kufa tunakwenda mbinguni. Cha ajabu zaidi, usishangae hata paradiso yenyewe ikawa hapa duniani. Kwa hiyo tu tunafichwa mahali fulani, tunafichwa mahali fulani. Usishangae paradiso yenyewe ikawa hapa duniani. Kwa sasa nataka niongee kwamba Yona anasema, Bwana, mimi ni afadhali niondolee uhai wangu. Afadhali mimi uniue, afadhali mimi uniue. Wewe unaposema nataka kwenda mbinguni, natamani kwenda kumwona Yesu, wewe jua tu umeshindwa. Watu waliosema wanataka kina Paulo anasema nataka nende zangu nikaishi na Bwana. Angalia waliopambana. Wewe umeokoka tu jana unasema nataka kwenda mbinguni. Jana tu hapa umeokoka, miaka mitatu, miwili, minne imepita, unataka kwenda kwa Bwana. Bwana atakuuliza, unataka kuja kwangu sawa, umeniletea mzigo gani? Utaongea nini? Utaongea nini? Watoto atakwambia hivyo vilikuwa vya malaya malaya, wale ambao hawakujitambua ndio ambao walizaa sana. Nataka niongee nini? Yesu ama Mungu hata tutaka twende mbinguni sasa hivi kwa sababu sisi tu wavivu, hatujafanya lolote.
Yohana 17:15 anasema hivi: mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Sikia kitu hii. Anasema yeye haombi. Haya ni maombi ya Yesu haya, anamwomba baba yake. Anawaweka wanafunzi mikononi mwa Mungu. Anasema mimi siombi uwatoe duniani, bali uwalinde na ule mwovu. Kulindwa na mwovu ni kulindwa na maovu. Usitende ubaya, usitende dhambi. Na ndio lilikuwa lengo la Mungu tangu mwanzo. Yesu angekuwa na lengo la kuwapeleka watu mbinguni, mimi naishi hawa mitume hawa wangekuwa, hawa walikuwa watakatifu hawa, angeenda nao. Yesu alipokwenda angeenda na hawa. Nakumbuka Yesu ananyakuliwa machoni pao, Luka mwisho kabisa anasema walikuwa tu wakimtizama, jamaa anaenda, jamaa anaenda, wanamtizama. Sasa wewe umeokoka tu jana, haujaishi sawa na Mungu alivyokutaka uishi, kisha unapenda kwenda mbinguni kwa nyie watu. Nyie watu tuache haya mambo haya. Yesu mpaka anakwenda mbinguni, shughuli ilikuwepo. Ilikuwepo. Ni kweli aliishi miaka 33, lakini shughuli ilikuwepo. Sasa sisi wavivu wa kuishi, wavivu wa kutenda, wavivu wa kutaka kumsaidia Mungu kazi hapa duniani, lakini cha ajabu zaidi tunapenda kwenda mbinguni. Mbingu hawaendi wazembe. Mimi nakwambia mbingu ni ya mashujaa, na hayupo shujaa ambaye hakupambana. Na hata wewe, yani hata wewe ndugu yako ambaye alikufa, hata ndugu yako okay, unasema yuko mbinguni sawa, ila angalia maisha yake. Wakati mwingine risiti ya kwamba huyu mtu kweli alifika mbinguni, tuangalie alichotenda. Risiti ya mtu kwamba hii ndo risiti inaonyesha kwamba umeshanunua tiketi ya kwenda mbinguni. Mtu aangaliwe kwa kile alichokitenda alipokuwa na mwili huu, aangaliwe, aangaliwe, aangaliwe. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura yake ngapi? Ya 5 mstari wa 10. Mtu aangaliwe, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema ama mabaya. Sikia hii, imetupasa wote kwenda, lakini itakuwa baada ya kutenda kitu hapa duniani, ama mema au mabaya. Sasa risiti ya kama mtu alikwenda mbinguni, risiti inayoonyesha kweli huyu ni mwenda mbinguni ama huyu atakwenda mbinguni. Wakati mwingine kwa kutaka kupata kitu, kuna kitu kinaitwa reservation. Yaani ni kitu ambacho unatoa pesa kabla hata hujapokea kile kitu. Yaani unashika kama kishika uchumba, kishika eneo mbinguni, ni matendo unayoyatenda. Sasa angalia wewe unavyoishi, angalia unavyotenda. Waovu wako mitaani pako hapo, bado unasema sitaki kukemea wala sitaki kuwahukumu wengine, nini nini nini, haya yote, na bado unasema hata kwenda mbinguni. Sisi tuombe Mungu azidi kutulinda. Yesu aliomba hivi: Baba, mimi siombi kwamba uwatoe duniani, bali uwalinde. Sisi tuombe kwanza Mungu atulinde ili tutende yale aliyotutaka kutenda, kwa sababu ukweli ni kwamba haswa kizazi chetu hiki ni kizazi ambacho hatutendi lolote la malengo ya Mungu. Asilimia kubwa tuko hapa tunasubiri Yesu aje atunyakue, Yesu aje atuchukue, lakini ukweli ni kwamba Yesu hakuchukui kizembe hivyo. Utapambana hapa duniani hapa, utakuwa umepambana kweli kweli. Kwa hiyo hajabu, kuna habari nimeliona duniani kwamba mtu anayeishi kwa uvivu, kwa namna yote anavyotaka, anapenda kwenda mbinguni. Ila mbingu, soma Ibrania 11 aya 32, utakuta waliokwenda mbinguni pale ni watu waliokatwa na mapanga, waliokatwa na misomeno, ni watu ambao ulimwengu hakuwatamani, au ndo walitangulia mbele ya haki. Mbinguni utaambiwa, ndugu, tuoneshe mzigo wako, tuoneshe mzigo wako. Utaambiwa, ndugu, tuone mzigo. Sasa wewe utakuja ulinganishe kweli na akina Musa, Kwa sababu mbinguni hautaanza wewe kwenda. Nikwambie tu kweli, mbinguni huko kwa Baba hauanzi wewe kwenda. Walikwenda kina Musa, walikwenda kina Enoki, walikwenda kina Elia, walikwenda kina Elisha, walikwenda kina Yeremia, walikwenda kina Joshua. Wewe hautakuwa wa kwanza kwenda mbinguni. Sasa angalia kina Joshua walivyoishi. Angalia wote walivyo. Ebrania 12 anasema, kwa kuwa tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Wewe ndugu, kuna watu waliokutangulia kabla ya hujaenda mbinguni wewe. Hawakwenda kwanza wenyewe hata hawakuongea sana kwamba Bwana njoo tuchukue tunakwenda mbinguni, Yesu anakuja. Hawakuviongea hivyo. Wenyewe walichoongea ni watu waishi kwenye lile lengo. Kwa sababu ukweli ni kwamba hatuendi mbinguni kwa sababu tulihubiri kwenda mbinguni. Tunakwenda mbinguni kwa sababu maisha yetu yalifiti sisi kwenda mbinguni. Hivi unajua watu wengi wanaosema mimi ni tajiri ndio wa kwanza kuwa maskini? Nataka nikwambie, wengi mnaosema tunakwenda mbinguni, tunapenda kwenda, mtaikosa hiyo mbingu kwa sababu hamkai kwenye malengo ambao Mungu aliwataka mwishi kwayo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Naomba utambue, Mungu hakukuleta mbinguni ili uende mbinguni. Alikuleta mbinguni ili hapa ufanye kazi yake kwanza, kisha akuchukue. Sasa wewe hujafanya chochote na unapenda kwenda mbinguni. Kristo akusaidie. Ondoa ufahamu wa kukaririshwa huo. Amen.